Mada hii imezungumzwa na ndugu zetu, inabidi tuijibu. Lakini tunajibu hii mada kwa nini? Haya ni matokeo ya vitabu ambavyo vimeandikwa na Waislamu. Lakini cha ajabu, mtu kakaa msikitini kwake anasema Wakristo wanamtukana Muhammad. Hawajatukana hawa. Haya mmeandika nyinyi, haya nataka kujibiwa. Sasa mnapolalamika nyinyi mmekaa misikitini huko mnaanza kulalamika. Nimesikia leo watu wa Boraska wanawakataza watu wasije kwenye muhadhara eti mtume anatukanwa. Vitabu hivi vimeandika nyinyi mashehe. Sasa kama kuna shehe hapa aje ajibu hoja hizi hapa. Msilete fitna. Kama kuna shehe aje ajibu hoja, sio kukaa misikitini kuwalaumu wahadhiri. Wahadhiri wanafanya kazi kubwa sana kutetea hivi vitabu. Nyie mmekaa misikitini mnawaambia Waislamu Mungu anatukanwa, mtume atukanwa kule, twende tukawatie bakora. Mnamtia bakora nani na vitabu mmeandika wenyewe? Tuache unafiki. Sisi tunajibu hoja za hawa ndugu zetu. Haya ni matokeo yetu sisi wenyewe tumeandika. Huyu hajatoa yeye kwenye kichwa wala kwenye Biblia, katoa katika vitabu vya Waislamu, na sisi vitabu vyote tunavyo. Sasa unapoandika wewe kitabu usifikiri atasoma Muislamu tu, watasoma Wakristo, Mayahudi. Ndio maana hata Biblia na sisi tunasoma. Kwa hiyo msilalamike, tulieni. Mtume anatukanwa sana kila siku, lakini hatujaona sisi watu wanapigana. Kule kule Boraska kuna baa imefunguliwa kubwa ya Mchaga, na kule mashehe wako kule kule, hatujasikia wamepigwa wale walevi kule. Magesi yamejaa hapa, kila mtu kimuona anatafuna huko anakula mirungi. Hatujaona wala mirungi yamepigwa hapa Tanga. Tuache chuki, tuache majaziba. Elimu ya kupambana na hawa Wakristo hamna, tukubali hivyo. Sasa wametoka vijana wanapambana, nyinyi mmekaa mnaanza fitna ndogo ndogo. Hizi ni chuki. Acheni chuki ndugu zangu. Kama mnataka tuje tukufundisheni hii elimu, hii elimu kubwa, elimu ya mjadala. Ndio maana Nabii Ibrahim kamshinda Namrudha kwa ajili ya elimu ya hoja. Tunatakiwa tujifunze hoja, sio kukaa misikitini tunalalamika. Wakristo wale wamtukana Mungu, wale Waislamu nao wako pale pale, hawawapigi bakora. Ukiwapiga bakora hawatakufunga. Hivi mtu akiona akisoma kwenye gazeti asubuhi la Majira, Mkapa ni mwizi, kaiba pesa za EPA, ana viwanda, huyu alikuwa mwizi. Mimi nasoma, mimi ndo nimefanya makosa au mwandikaji? Sasa ndio wameandika watu, sasa waje watetee. Mbona mnalaumu hao wanaosoma? Sio kama mimi nawatetea hao makafiri, siwatetei, isipokuwa malalamiko yenu ya misikitini ndio yanatukera. Msipende kulalamika lalamika ovyo. Njoni mjibu hoja hapa, sio kulalamika. Kwa hiyo inshallah sio muda, tusijali muda. Sasa kama kuna mtu, kuna shehe anataka kuja kujibu, aje apande ajibu hapa, sisi tutakaa tumsikilize inshallah.